Maelekezo ya kwanza yatahusu TFS. Niwaombe muendelee kuongeza vitalu katika maeneo mbalimbali ili wananchi na wadau wasilazimike kufuata miche ya miti mbali na maeneo yao. Na muhakikishe miche inaendana na mazingira ya mikoa yetu. Nawaomba tena miche iwe ya kutosha na iwe iliyopevuka kwa kupandwa, na hasa wakati huu wa msimu wa mvua. Toeni elimu na mwongozo ambao utasaidia wananchi wa kawaida kuelewa aina ya miti inayofaa kupandwa na inafaa kupandwa maeneo gani, namna ya upandaji na mpaka utunzaji wa miti. Lakini muendelee kushirikiana na wizara mama na halmashauri zote. Jamani, acheni, mkomeshe kabisa uvamizi na uharibifu wa mapori tengefu katika nchi yetu. Haiwezi kuwa tunalia hapa na vita hii, lakini uvamizi bado unaendelea. Serikali ilifanya uamuzi wa makusudi kutengeneza jeshi usu. Nilishasema kwingine, kama nguvu ndogo tuambieni, tuwaongezee msaada kutoka kwenye vyombo vingine. Jambo la pili ni kwa halmashauri zote. Halmashauri zote zinaelekezwa zisimamie kwa karibu na kuhakikisha kwamba mazingira ya maeneo yao yanakuwa ya kijani, yanavutia na yanakuwa safi. Na zoezi hili liwe endelevu. Ninawakumbusha tena, hata kwenye barabara zetu kuu tumeshachafua. Halmashauri zifanye kazi ya kufanya usafi kwenye barabara, lakini na kusimamia na kuweka hatua kali za kuhakikisha kwamba hatuendelei kuchafua. Magari yote ya abiria yawe na vyombo vya kuhifadhia taka kwa abiria wanaposafiri, sio tunachafua kila mahali katika nchi yetu. Lakini pia nazitaka halmashauri zifanye tathmini na kutoa mrejesho kila mwaka ili kujua ni kwa kiasi gani tumefikia malengo ambayo tumejiwekea. Bado ningependa kulisisitiza ni kwa sekta binafsi, taasisi za kidini na mashirika yasiyo ya kiserikali. Sasa hapa napenda niseme kwanza, tunafahamu kama serikali na tunathamini mchango wenu mkubwa katika kuhakikisha utekelezaji wa mipango mbalimbali ya uhifadhi wa mazingira na imekuwa ya mafanikio. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwenu, sekta binafsi, taasisi za kidini, mashirika yasiyo ya kiserikali, muongeze juhudi katika kuhamasisha na kukuza uelewa na kujenga uwezo wa jamii na taasisi kuhusu kuhifadhi mazingira, lakini pia kutafuta rasilimali zitakazochangia utekelezaji wa sera ya mazingira.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara 235 kifungu kidogo cha A kinasema kila halmashauri inapaswa kupanda miti 1,500,000 kwa lengo la kupanda miti milioni 276 kwa mwaka. Kwa hiyo ajenda ya upandaji wa miti ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa tukio hili la leo, ibara ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 68 kifungu kidogo cha L kimeelekeza katika mkoa wa Dodoma ndani ya miaka 5 kupanda miti milioni 40. Kwa hiyo mkoa wa Dodoma umepewa kifungu pekee cha ilani tofauti na mikoa mingine. Mikoa mingine imeelekeza kupanda miti milioni 1.5 kwa kila halmashauri. Kwa maana kama mkoa una halmashauri 5 itapata miti milioni 7.5. Lakini Dodoma imeelekezwa kwa mujibu wa ilani ibara ya 68 kifungu kidogo cha L kupanda miti milioni 40 katika kipindi cha utekelezaji wa ilani. Kinachofanyika leo, wenzetu wa NMB Ni maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na ni maelekezo ya nyie viongozi wakubwa. Kwa hiyo binafsi naomba niwapongeze sana wenzetu wa NMB katika jambo hili kubwa.